Ni utaratibu wa kawaida kwa Baraza la Habari Tanzania MCT kuandaa na kuzindua machapisho tofauti tofauti yanayohusu vyombo vya habari, mfano uandaaji na namna ya kuripoti habari zinazohusu jinsia na uchaguzi. Baraza hili kwa mara nyingine limezindua vitabu vinne kwa mwaka 2022 ambavyo ni ripoti ya hali ya vyombo vya habari, mwongozo wa kupata na kutoa taarifa kwa waandishi wa habari na maafisa habari, mwongozo wa kuripoti habari za watoto na mwongozo wa mafunzo ya vyombo vya habari na jinsia. Katika hafla ya uzinduzi huu uliofanyika jijini Dar es Salaam, umuhimu wa kusoma machapisho na uwepo wa sheria kandamizi kwa wanahabari ni miongoni mwa yale yaliyopewa kipaumbele na wadau, kama anavyosisitiza Rais wa MCT Jaji Jackson Mlay.
Machapisho haya ni mazuri na ni muhimu katika kazi zetu, katika kuendeleza tasnia ya habari na kutekeleza majukumu yetu katika tasnia hiyo. Machapisho ni mazuri na ni muhimu, lakini hayatakuwa na maana kama hayakusomwa. Kwa hiyo mimi langu la kwanza ni kuwaasa waandishi wa habari wenzangu tusome machapisho haya na yale mengine mengi mazuri yaliyotangulia kama alivyoyataja katibu wa baraza. Habari yoyote iliyoandikwa haina maana kama haikusomwa ama hakusomewa mtu. Kwa hiyo sisi wenyewe tusome. Kitu ambacho mimi nitawaasa katika tasnia ya habari sasa hivi ni kuzungumza kwa sauti moja, kuwa na nia moja, kuiangalia tasnia ya habari kwa upana wake kwa pamoja. Kila mtu asiangalie eneo lake. Kwa mfano, hii hali ya sasa ya sheria ambazo mara nyingine zinaitwa kandamizi, mara nyingine zinaitwa ngumu, mara nyingine zinaitwa kali, zinaitwa majina mengi. Lakini lililo muhimu ni kwamba sasa hivi kuna nia njema.
Na kwa upande wa Zanzibar bado wana sheria kandamizi pia. Kwa mfano sheria ya na taratibu ambazo zinaongoza usajili kwamba lazima upate press card na vitu kama hivyo, na ilikuwa inaipa nguvu mamlaka kuamua ama kukunyang'anya press card, kukunyima haki ya kupractice au pia kufuta chombo chako. Kwa hivyo sheria bado zipo.
Naye Swaumu Mwalimu ambaye ni mwandishi mwenza wa kitabu kinachohusu maafisa habari na wanahabari ameeleza changamoto zinazowakumba wanahabari katika kupata taarifa kuwa ni kutokujua sheria kupata taarifa ya mwaka 2016.
Zile tafiti zilionyesha ya kwamba waandishi wa habari wamekuwa wakijikuta katika migogoro mbalimbali pale ambapo wanaenda kuomba taarifa. Wakati mwingine ananyimwa taarifa na yule aliyeenda kumwomba taarifa hampi sababu za kwa nini labda taarifa ile hajampa, na unakuta wote wawili kwa sababu hawaifahamu sheria hawakutumia zile taratibu zilizoainishwa kwenye sheria. Kwa hiyo unakuta mwandishi halalamiki wakati mwingine na yule afisa habari hajui kama amefanya kosa la kumnyima mwandishi wa habari taarifa.
Jambo jingine lililoibuliwa ni ushiriki wa vyanzo mchanganyiko katika kuandaa habari, ambapo sauti za vijana, wanawake na watu wa makundi maalum zimetajwa kuto kusikika katika vyombo vya habari, hivyo wadau wameasa hatua za haraka zichukuliwe.
Utafiti pia ukaonyesha sauti za kina mama na vijana na magrupu mengine ya jamii ambayo yako disadvantaged ilikuwa ndogo sana, muted almost. Na image ya kina mama bado inaendelea kuwa subdued. Umesikia report zingine hizo zimeonyesha, kwa mfano ya pili pia imeonyesha, lakini pia na ya dada nani alipresent gender. Kwa hivyo na yenyewe imeonyesha kwamba kuna kina mama depiction yao kwenye media bado iko subdued. Kwa Zanzibar, hali ya Zanzibar mtaona wanawake walipewa nafasi ndogo sana kwenye coverage, na mtakaposoma ripoti mtagundua kwamba hata kwenye elections maybe walipata kama 3% ya total coverage ya election coverage kina mama, na kulikuwa na wagombea wawili wa nafasi ya urais, lakini coverage yao ilikuwa kama 3% tu.
Machapisho haya yameandikwa si kwa minajili ya kuwekwa kabatini, hivyo ni rai kwa wanahabari na wanajamii kwa ujumla kutumia muda kujifunza kwayo ili tasnia ya habari iendelee kuwa daraja muhimu kati ya wanahabari na wanajamii. Nikiripotia Mlimani TV, mimi ni Amani Hamisi Amani Mjege.